Hi guys, again Seni Mpole. Remember ni World Boss Show. Remember ni show ambayo itakuwa inakuletea matukio pindi tunapochipuka. Kumbuka ni World Boss Show ambayo itakuwa inakuletea boss katili, boss ambaye umetenda wema, boss ambaye umetenda maovu. Tutakuwa tunapata hapa ndani ya show. Imagine ni show ambayo inakuja kuwa leading one in our country and yet you have not subscribed. What are you waiting for? Remember to subscribe, like, comment and sharing. Remember this ni Mpole tunakuletea show babu, yani show kali sana ambayo inaitwa World Boss Show. Remember, wacha tuingie hapa, tuko na daktari daktari ndani ya show, atuambie anaitwa nani, anatoka wapi. Aha, atatueleza mambo yake yote. Subscribe, share, like and comment. Kaa vizuri mazongo, je story maana inakuja tamtamu, au sio? Wanasema vitamu vitamu vinakuja hivyo. Ndugu yangu mambo?
Ah, poa poa sana.
Wala unaitwa nani?
Naitwa Daktari Manoa kutoka zile sehemu za Kitui.
Tuwatoka Kitui?
Kitui, Kitui baba.
Wazi hata.
Wanze hata tu wana.
Hey, kwa karibu sana kwa show Manoa, unaitwa Dr. Manoa.
Dr. Manoa.
Karibu sana kwa show yetu. Hii show inaitwa World Boss Show ambayo show inaleta boss katili. Umeajiriwa?
Nimeajiriwa daktari.
Na umedhulumiwa kazini?
Nimedhulumiwa sana.
Ba, sasa tuko na time hapa. Tuko na time sasa, tukae kitako tungoje alidhulumiwa kivipi, alifanyiwa nini akiwa kwa kazi yake. Kazi yake ilikuwa gani?
Kazi yangu ilikuwa kazi ya kuleta dawa na kupea wagonjwa.
Ah, ulidhulumiwa kivipi?
Sasa mimi kudhulumiwa kwangu natumwa kuosha choo mwenzangu, kuosha choo, na hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi ya wale watoto wa usafi.
Atulitumwa wewe ni daktari ukatumwa uende uoshe choo.
Ndio nioshe choo.
Choo ya ukweli ama ni choo?
Choo, choo, choo.
Na wewe kama daktari ulichukua aje? Kwa maana hiyo ni kama walienda against na kazi yako.
Hey, sasa kwenda kuambia mkubwa, mkubwa ananiambia sasa wenzangu hawako, ningefanya nini? Inabidi nifanye hiyo kazi.
So aya, we ni jukumu gani lako ambao ulichukua ama ni nini gani ulichukua pale, hatua gani ulichukua maana ya kufanyiwa hivi baada ya kufanyiwa hivyo?
Nilienda nikashtaki, lakini sijapata majibu bado, nasubiria.
Na bado hii kazi ndio huko?
Ndio, bado ndio hiyo kazi ndio niko.
Unapambana.
Napambana kaka.
Na kutoka pale udhulumiwa, umewahi dhulumiwa tena?
Ah, bado sijadhulumiwa tena.
Hujadhulumiwa tena, hujapewa tena kazi ingine ya kufanya?
Sijapelekwa tena.
Sasa yuko tu kwa hospitali unang'ang'ana na hospitali.
Sasa inang'ang'ana kaka.
Wewe ukiwa daktari unisambia aje mtu mwenye anakutazama pale?
Mtu mwenye ananitazama namwambia hii kazi ya udaktari ni mingi, lakini ni kuvumilia. Ina changamoto, ina changamoto mingi, eh. Ina changamoto.
Changamoto kama zipi?
Changamoto ya kwanza, mshahara unaweza chelewa. Changamoto ingine hii, unajua hii uchumi ya Kenya sasa imeharibika, unaweza mshahara unakatwa kwa wingi, vitu zenye hazieleweki.
Okay, oh, hizo vitu za SHA na SHIF na SHAFASA.
Yeah.
Okay, pia wewe unakatwa?
Ya, pia mimi nakukatwa.
Mimi nadhani wewe ni daktari usikakatwa.
Ai, hapana.
Unajua Daktari Manoa, mimi nilikuwa najua ya kwamba kitambo nilikuwa najua daktari huwa akonjeki. Daktari huwa anakonjeka.
Eh, hata daktari ugonjeka.
Na anapelekwa kwa pia anatibiwa.
Eh, inabidi utibiwe tu. Hauwezi jitibu mwenyewe. Eh, hauwezi jitibu mwenyewe.
Sijaijua hiyo. Lakini sawa Daktari Manoa ndani ya show manze, najua tutakutafuta tuone mambo yetu itakuwa aje manze. Karibu sana kwa World Boss Show. Ni show ambayo inaleta boss katili. Kama boss wako amekudhulumu tutakuwa tunampata hapa ndani ya show. Remember ni Eni Mpole na hii ni World Boss Show. Tumekuwa na Dr. Manoa kutoka Mwingi ya Kitui kwenyewe. Ni Kitui Central ama Mwingi? Unajua Mwingi ni wale wanatuma nyuki. Naogopa watu wa Mwingi kwa sababu wanatuma nyuki, wanasema ni utumia nyuki. Ah, hiyo ni daktari wa kienyeji wenyewe, si ndio? Lakini ni daktari wa serikali. Nashukuru sana kwa show. Remember, tupatane wakati mwingine. Ni Eni Mpole na World Boss Show. Bye bye.